Mabeki bora waliotisha msimu huu.
Mm.
Namba 2 Shomari Kapombe, Baba Esther.
Mm.
Hana baya.
Mm.
Amecheza mpira mkubwa sana kwenye huu msimu. Na mimi binafsi amenivutia zaidi namna ambavyo amekubali kubadilika.
Mm.
Unajua watu wengi walikuwa wakimzoea zamani Kapombe ana overlap tu anaenda kupiga mtungi watu wamalizie. Lakini Fadlu Davids kambadili Kapombe, anafanya hizo overlapping movement, lakini pia anafanya underlapping movement.
Mm.
Kuna muda unamuona anakatiza kwenye half space, anaingia kwenye boxi, na hiyo imeleta mchango kwenye mechi kadhaa.
Mm.
Mechi ya Simba dhidi ya Namungo, penalty alisababisha Kapombe, alikuwa yuko ndani ya half space, ndo akaenda kuitafuta ile nafasi akafanyiwa madhambi.
Mm.
Lakini pia unaweza kumtazama Kapombe namna ambavyo msimu huu amehusika zaidi kwenye eneo la ushambuliaji.
Mm.
Ilifika wakati watu wanajiuliza, huyu si Kapombe alokosa goli?
Mm.
Yes, kwa sababu alikuwa anafika sana golini kwenye eneo la mwisho, kwa sababu mwalimu alimpa hayo majukumu. Kuna muda ulikuwa unamuona ana inverted, kuna muda unamuona ana overlap. Na mimi kwangu alikuwa ni beki ambaye anampa mwalimu uchaguzi tofauti tofauti katika kutengeneza njia za kushambulia. Unajua ukishakuwa na beki wa kulia ambaye ana uwezo wa kuoverlap, ana uwezo wa kufanya underlapping movement, akacheza kwenye half space, tayari kakupa option mwalimu, unachagua. Leo nikiwa na winga ambaye anacheza wide, namhitaji Kapombe awe anafanya underlapping movement kwenye half space. Nikiwa na winga ambaye ana uwezo mzuri wa kucut in kama alivyo Mutale Budo, basi nahitaji mchezaji kama Kapombe aweze kuoverlap.
Mm.
Namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior, hana mpinzani.
Mm.
Sio leo, toka zamani hana mpinzani Mohamed Hussein Tshabalala. Ni beki ambaye amekuwa na outstanding performance, anacheza mechi nyingi. Watu wanaweza wakaleta hoja amalizi mechi. Kutokumaliza mechi sio shida. Shida muda unaocheza unaleta impact gani kwenye mchezo?
Mm.
Kwangu mimi Tshabalala nafikiri nikimuongelea sana naweza nikaharibu. Mohamed Hussein Tshabalala anastahili kuendelea kuwa namba 3 bora msimu huu, lakini
Mm.